Tunaposema udhibiti wa huduma za nishati na maji, tunamaanisha udhibiti wa huduma za nishati, ina maana ni huduma za umeme, huduma za mafuta aina ya petroli, huduma za gesi asilia.
Mm. Mm.
Hiyo ni kwa upande wa nishati.
Kwenye mafuta umesema petroli, vipi kuhusu diesel, mafuta ya taa?
Unaposema petroli, diesel na mafuta ya taa ni zao la petroli
Mm. Aha. Kwa kumbe petroli ndio inazalisha diesel na mafuta ya taa.
na vitu vingine.
Aha, ndio nimejua leo. Asante. Asante kwa kuja.
Asante. Na upande wa sekta ya maji tunadhibiti mamlaka za maji na usafi wa mazingira, mamlaka za maji za miji mikuu ya mikoa, mamlaka za maji za miji mikuu ya wilaya, mamlaka za maji za miji midogo na miradi ya kitaifa.
Mm. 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 Unaposema mnadhibiti.
Kwanza niseme labda udhibiti ni nini?
Mm.
Udhibiti upo wa aina mbili.
Mm.
Kuna udhibiti wa kiufundi na udhibiti wa kiuchumi. Kwa mfano tunapo dhibiti mamlaka ya maji kama mamlaka ya maji ya Singida, tunaangalia utendaji wake kwa ujumla, tunaangalia kwenye upande wa kiufundi, tunaangalia ubora wa huduma inayotolewa, yani ubora wa huduma ya maji, huduma ya miundombinu ya kuhifadhia na kusambaza maji, vitu kama hivyo.
Mm.
Uendeshaji wake wa jumla wote wa mamlaka, uwezo wake wa kujiendesha kiuchumi, uwekezaji na kutoa leseni kwa watoa huduma ambao tunawadhibiti.
Mm.
Nikisema watoa huduma, kwa mfano kwenye upande wa maji ni pamoja na mamlaka ya maji Singida.
Mm.
Hiyo ni mtoa huduma ambaye tunamdhibiti.
Mm.
Kwa hiyo huwa tunampatia leseni. Kwamba ndio maana unatuona sisi EWURA hapa tunatoa elimu, kumwelimisha mteja haki na wajibu wake katika kupata huduma za maji au huduma zinazodhibitiwa na EWURA.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tutatoa ufafanuzi mzuri sana hapa, wasikilizaji wetu waendelee kutega sikio ili waweze kupata elimu hii.
Mm.
Masuala ya bili za maji au ankara
Mm.
yanatokana na matumizi yako. Kwa hiyo endapo unakuwa na malalamiko yoyote kuhusu bili ambayo umepatiwa na mamlaka ya maji, unatakiwa kwanza, hatua ya kwanza uwasiliane na mamlaka ya maji kupata ufafanuzi wa bili ambayo umepatiwa.
Mm.
Lakini endapo hukuridhika au hukuona kwamba ule ufafanuzi waliokupatia umetosheleza, unaruhusiwa au unashauriwa kuwasiliana na EWURA. Sasa ndio kile kipengele cha namna ya kuwasilisha na kushughulikia malalamiko ya watumia huduma zinazodhibitiwa kinakuja. Kwa hiyo EWURA atakusikiliza wewe pamoja na mamlaka ya maji ili kutafuta utatuzi wa suala lako, na mwisho wa siku suluhu itapatikana.
Tunawasiliana nao vipi sasa wewe? Yuko ndugu yangu ipo Sangamarugesha ndani ndani kule.
Ili sasa yawe malalamiko halisi, ni vyema yakiwasilishwa kwa njia ya maandishi.
Mm.
Kwa hiyo hata unapowasiliana na mamlaka ya maji, unaweza kufika ofisini, lakini ni vyema pia ukiwa umewasilisha malalamiko yako kwa njia ya maandishi, ili hata sisi EWURA tutakapokuja kuyapitia tujiridhishe kwamba kweli malalamiko yaliwasilishwa na yalipokelewa.
Mm.
Alafu ndio unaweza kuwasiliana na sisi. Sisi kwanza, unaweza kutupigia simu, tutakushauri namna ya kujaza malalamiko yako ya kuwasilisha, tutakupa fomu ya kujaza.
Mm.
Lakini vile vile unaweza kufika kwenye ofisi zetu. Tunazo ofisi za kanda,
Mm.
tuna ofisi ya kanda ya kati kama tulivyoeleza awali hapa. Kanda ya kati inashughulikia mikoa ya Singida, Dodoma, Iringa na Morogoro. Ofisi zake ziko Dodoma. Lakini vile vile unaweza kututumia email kupitia email yetu ya info@ewura.go.tz, na simu hapo awali sikuitaja, lakini simu hii ni ya bure, hailipiwi, ni 0800 1100 30.
Mm.
Simu hii inapatikana siku za kazi, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 mpaka saa 10 jioni, na simu hii inapokelewa
Na inapokelewa. Mm. Muda wote inapokelewa. Mama mara nyingi
muda wowote. Sisi tuko Facebook, tuko Twitter, tuko Instagram kwa jina la TEWURA Tanzania, na wanaweza pia sisi tutamshauri na 20.
uniti moja ni ndoo moja.
Uniti moja ya maji ni ndoo 50.
Mm. Mm.
Ndoo 50 zenye ujazo wa lita 20 kila moja.
Mm. Aha, sawa.
Maji na usafi wa mazingira mbili, ambapo kuna Iringa yenyewe na Mafinga. Tukienda Morogoro tuna mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira nne, ambapo kuna mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Morogoro, Ifakara, Turiani na Gairo. Na hapa mkoa wa Singida tulipo tuna mamlaka tatu, ambayo ya kwanza ni mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Singida, ya pili Kiomboi na nyingine Manyoni.
Sasa inavyokuwa hivyo.
Kuna maeneo mengine ambayo yanahudumiwa na wakala wa huduma anaitwa RUWASA. Kwa hiyo maeneo ambayo sijayataja ambayo ni nje ya hizi wilaya ambazo nimezitaja yako chini ya usimamizi wa RUWASA.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm, sawa sawa, lakini pia hata wao RUWASA nyewe ndo mnadhibiti, si ndio?
Hapana.
Aha.
Mamlaka ambayo tunadhibiti ni za mamlaka ambazo kwenye miji ya mikoa.
Za
Meja ya utekelezaji wa maelezo mbalimbali ya serikali katika mamlaka za maji. EWURA inahusika na mambo makuu matatu katika kusimamia hizi mamlaka za maji au udhibiti katika sekta ya maji.
mm.
Kwanza tunaangalia ubora wa huduma, pili tunaangalia ubora wa maji, alafu tunaangalia uwekezaji ambao una nini, una tija kwa mteja. Tukianza ya mwisho ambao umetaja uwekezaji ambao una tija, tunazitaka mamlaka za maji ziwe na mipango ya biashara, yaani business plan, ambayo mipango hii inaandaliwa kwa kipindi cha miaka mitatu mitatu.
Mm. Mm.
Na ndani ya mipango hii ya biashara kunakuwa na miradi ambayo wanaahidi kwamba watafanyaje, wataitekeleza kwa wananchi. Na kabla ile business plan haijaanza kutumika, lazima iletwe kwanza kwetu EWURA, tukubaliane kwamba imeandaliwa katika nini, viwango ambavyo vinafanyaje, vinakubalika. Pamoja na kuangalia miradi ambayo wameiamaki kwamba wataifanya kweli inamgusa mteja moja kwa moja. Tukishakubaliana nao ndio wanaenda tuna approve, alafu inaanza kutumika. Kingine tukiangalia ubora wa maji, ubora wa maji hapa kuna shirika la viwango Tanzania TBS ambalo limetoa viwango vya maji kwa maji yanayotumika kwa binadamu yatakuwa na viwango kadhaa.
Mm.
Sasa tunafanya kaguzi za kushtukiza kwenye mamlaka hizi za maji. Sasa mteja kama atabaini kwamba kuna tofauti yote imetokea kwenye malipo yake, ni nani ana haki ya kwenda kuwasilisha malalamiko au kuwasilisha hii taarifa mamlaka za maji ili waweze kuja kufanyaje, kuipima hii mita kwamba mita inapima sawa sawa. Sio kwamba ukiongezewa hata kama ulikuwa unalipa 10,000 10,000 10,000 ghafla ikashuka 5,000 wakati matumizi yako hajafanyaje, hajabadilika. Ni haki yako wewe mteja kuwasilisha changamoto hii ili mamlaka waje waangalie kwamba mita yako inafanya kazi nini sawa sawa au la. Mnaweza mkapima na mamlaka kama utakuta kutakuwa na wasiwasi kwa majibu ambayo mamlaka wataitoa. Kuna wakala wa vipimo Tanzania, watu wa Weight and Measure Agency. Wao ndio wanaotoa suluhu kabisa kama mteja hajaridhika na vipimo ambavyo vimefanyika na mamlaka ya maji, wakala wa vipimo atakuwa aingilie kati aweze kupima baina kwa mteja yuko pembeni na mamlaka yuko pembeni, hayo akishapima ndo anatoa majibu nini ya mwisho. Kwa sababu ndio wakala wa kupima nani hizi dira za maji Tanzania. Kwa akishasema mita hii ni mbovu, haana mtu wa kumbishia. Sasa ni kulipa ankara kwa wakati. Ukishatumia huduma ya maji, kifuatacho ni kulipa nini? Gharama ya maji ambayo umefanyaje? Umetumia. Sasa ukiletewa ankara yako, hakikisha kwamba ndani ya wakati ambao umeambiwa ulipe, utakuwa ulipe nini? Kisawa sawa, ili kuepuka ambao ukatiwa maji. Pili, ana wajibu wa kulinda miundombinu ya maji safi na usafi wa mazingira inayotumika kumpa huduma, mfano dira za maji kama nilivyosema hapo awali, mabomba na kadhalika. Pia mteja ana wajibu wa kuheshimu na kutoa ushirikiano kwa watumishi wa mamlaka wanaowahudumia katika kuboresha huduma za maji safi na usafi wa mazingira katika mamlaka zao, maeneo ya mamlaka zao. Wajibu mwingine ni kutoa taarifa kuhusu uvujaji wa maji au maji taka. Kama ukiona maji taka yanamwagika kwa zile mamlaka ambazo zina huduma maji taka, ni wajibu wako kutoa nini?
Mm.
Taarifa. Lakini kingine, uvujaji wa maji safi. Ukiona kwamba bomba imepasuka hata kama ni nyuma ya mita au mbele ya mita, ni wajibu wako kutoa nini? Taarifa, kwa sababu maji haya yanayopotea wanayoyalipia sio mwingine zaidi ya mteja. Usio kusema maji yanamwagika maybe wanaingia nani, wanaingia hasara na watu wa mamlaka maji Singida. Maji yanayomwagika mimi, wewe na mteja mwingine anayetusikiliza ndio tunayofanyaje?
Mm.
Tunayolipia, kwa sababu mamlaka haina chanzo kingine cha nini? Cha fedha. Analipiaje? Kwamba EWURA tunahusika kutengeneza hizi bei za maji. Wakati wa kutengeneza bei za maji tunaingiza na kiasi cha maji ambayo anafanyaje? Yanapotea ili kuleta nini? Kuhakikisha kwamba mamlaka inaendelea kufanya kazi. Sasa ukiona maji yanapotea, ni jukumu lako wewe kama mteja kutoa taarifa kwa mamlaka ya maji ili waje kufanya nini? Kufanya repair. Na umetoa hata taarifa leo hajafanya, jukumu lako kukumbushia, na ukawezekana hata kuwaleta hata EWURA ni kubwa.
Mhm. Mhm. Yenyewe.
Kama unaosha kama kijiko kuchota maji kwenye kikombe, osha kijiko chako taratibu vizuri, kwa sababu unatumia maji nini? Maji kidogo. Sio kwa ni kijiko tu unaanza kusafisha sabuni huku maji yanafanyaje?
Mm.
Alafu mwisho wa siku unasema nimetumia maji nini?
Mm.
Kumbe umetumia, au watoto umeacha tu kwa kiko nini? Iko wazi, watoto wamekuja pale wanachezea pale kuchukua maji wakaenda nini?
Mm.
Kuyatumia, mwisho wa siku unalalamika. Na tukisema matumizi yaliyokusudiwa, mamlaka zina wateja wa aina mbalimbali.
Kuna wateja majumbani, kuna wateja wa taasisi, kuna wateja wa biashara.
Mm.
Hawa wana bei tofauti tofauti za maji. Sasa matumizi ya kusudiwa kwamba wakati unaenda kuomba maji ukasema naomba maji kwa ajili ya domestic, matumizi ya nyumbani, unatakiwa uende kutumia maji kwa ajili nini?
Mm.
Matumizi ya nyumbani na sio vinginevyo.
Mtumizi wa nyumbani. Mm.
Kama umeomba kwa ajili ya biashara, uza maji yako au unatoka kwenye kunani, kwenye kupika, kwenye kuuza kama vyakula, sawa.
Mm.
Lakini kama umetumia ni maji, umeenda kuomba maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani, utumie vile vile, usianze kuuza maji.
Haki yake.
Na ofisi
Ofisi kwa kanda zipo Dodoma, ila tunasema kwamba tunatoa hizi namba za simu na kwa njia hizi mbalimbali ambazo mtu anaweza kuwasilisha malalamiko yake, na pia kuna tunasema walaka au wakala wale wa tunasema EWURA CCC ambao pia wanawasaidia wateja kuleta malalamiko, kwa maana wao wanatuletea sasa sisi kule kanda.
Mm. Mm. Kwa hiyo hao wakala wanakuwa wapi sasa mtu akitaka kuwapata?
Ni baraza hilo, ni baraza
Baraza.
Mm.
la walaji, tunasema baraza la walaji au watumiaji wa huduma zinazodhibitiwa na EWURA. Hiyo ni EWURA CCC. Hawa wanaundwa pia kwa sheria ya EWURA, wanapatikana katika kila mkoa. Kwa hiyo watu au kikundi cha watu wakiwa na malalamiko wanaweza pia kuyapitisha kupitia EWURA CCC na EWURA CCC ikayaleta EWURA. Kwa hiyo hizi huduma
Mhm.